WATU 14 WAMEFARIKI DUNIA BAADA YA GARI LA WAANDISHI WA HABARI ILIYOKUWA KWENYE MSAFARA WA ZIARA MKUU WA MKOA WA MWANZA RC ROBERT GABRIEL KUGONGANA NA GARI YA ABIRIA HIACE KATIKA ENEO LA NYAMIKOMA WILAYA YA BUSEGA MKOANI SIMIYU. Na taarifa hizi zimetufikia mapema sana, na baada ya hapo mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Edwin Soko ametoa taarifa za watu watano waliokuwa kwenye gari hilo la waandishi wa habari wameweza kufariki. Na hii akiwa ametoa taarifa, nikimnukuu maneno yake mwenyewe akiwa anasema kwamba nimeongea na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, amethibitisha kutokea kwa taarifa ya watu watano waliokuwa kwenye gari hilo lililobeba waandishi kufariki. Majina ya wenzetu hao tutayatoa kadri tutakavyofuatilia. Kwa sasa mkuu wa mkoa naye anaelekea eneo la tukio, nasi pia tunajipanga kwenda eneo la tukio. Naomba tuwe watulivu kwa wakati huu, wakati timu yetu na ya mkuu wa mkoa tunafuatilia tukio hilo. Hii ikiwa ni taarifa rasmi kabisa ambayo imetolewa na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Mwanza. Lakini kwa taarifa ambazo zimeendelea ni kwamba mpaka hivi sasa baadhi ya waandishi wa habari ambao wametambulika walikuwepo kwenye huo msafara ni mwandishi kutokea katika kituo cha Mwananchi, lakini mwingine ni wa ITV na wengine bado hatujafahamu ni kina nani ambao walikuwepo kwenye huo msafara wa mheshimiwa wa RC wa kule mkoani Mwanza. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa taarifa zote ambazo unaweza ukazipata kutokea TZ Trends.